Ya Mbao FC ambao ndio wenyeji wa mchezo huu katika siku ya leo, wakiwa wanawakaribisha Ndanda FC, na ni moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba, msimu 2018 2019 ni miongoni mwa michezo ya kukata na shoka, kwa sababu nafasi ambayo yuko Mbao FC anapambana kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ambazo zitamtoa mpaka nafasi ya 13 kama atafikisha alama 40. Hivi sasa wako katika nafasi ya 19 na alama 37 sambamba na Biashara United na Mwadui, lakini hakuna ambaye yuko salama kuanzia katika nafasi ya 4 Mtibwa Sugar mpaka nafasi ya 20 aliko African Lyon. Wote wana alama ambazo kutokana na matokeo na mabadiliko tu ya alama tatu tatu. Kwa hivyo jitihada na ligi iko kwenye utamu wa aina yake. Timu zote mbili ndo zinaingia uwanjani hivi sasa, wakati ambako Mbao akiwa katika nafasi ya 19 na michezo yao 33, alama 37, wanacheza na Ndanda walioko katika nafasi ya 7, michezo 32 na alama 43. Kwa hivyo bila shaka vita ya alama tatu kati ya timu hizi mbili ni mchezo wa haja sana kuangalia hii leo.
Kwa hakika ni mchezo utakuwa na ushindani mkubwa, na ukizingatia Mbao wako nyumbani na watahitaji kucheza kwa nguvu sana ili kuweza kupata matokeo, kujinasua katika hizo nafasi na kupanda nafasi ya juu. Na Ndanda na wao watacheza kufa kupona kuhakikisha wasiondoke bila pointi ili waweze kujiweka katika nafasi za juu kwa kuhofia hasa kwa sababu mpaka kipindi hichi tunachoongea kwa msimamo wa ligi ulivyo, yoyote yule anaweza asiwe salama zaidi. Kwa hiyo Ndanda watahakikisha kwamba wao wana maintain pale walipo, na Mbao watajitahidi kutoka huku chini ili kuweza kupanda juu. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani mkubwa kuhakikisha kwamba yoyote matokeo anayapata. Kwa hiyo ni mchezo wenye ushindani, tusubiri tuone, na sisi tupo kwa ajili ya kuwaletea tathmini hapa.
Bila shaka kabisa. Timu zote mbili tayari ziko kwenye touchline sambamba na mwamuzi wa mchezo wa leo. Lakini Mbao wanaingia katika mchezo huu wakiwa wanajua kabisa kwamba hali yao haikuwa nzuri sana kwenye round hii ya pili. Walipoteza mbele ya Biashara, wakapoteza mbele ya Simba, wakapoteza kwa Mbeya City, kwa Lipuli na kwa Mtibwa Sugar pia, wakati Ndanda wenyewe wameendelea kuwa vizuri hasa katika uwanja wao nyumbani. Mchezo wa mwisho waliofunga Azam FC bao 1-0, wakitangulia ushindi wa bao 1-0 pia mbele ya Coastal Union, na walitoka sare ya bao 1-1 na Yanga wakiwadidimiza mabao mawili KMC, lakini walipoteza kwa Biashara United mabao 2-0 na walitoka suluhu 0-0 na Mbeya City. Timu hizi zikiwa zinakutana kwa mara ya akaja akashinda Ndanda mabao 2-0, wakatoka sare bao 1-1, ambao akashinda tena bao 1-0, na mchezo wa mwisho ambao ulipigwa 2 Disemba ulimalizika kwa timu hizi kutoshana nguvu 0-0. Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo, Shomari Lawi kutoka Kigoma anasaidiwa na Joseph Pombe Makame mdogo na Daniel Warioba ambao wako hapa kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda vizuri. Wamesafiri umbali mrefu sana Ndanda kufika kaskazini mwa Tanzania kutoka kusini. Kikosi ambacho kinanolewa na mwalimu Salum Mayanga, Bruno Thomas ndio yuko langoni leo, akiwa ni badiliko lingine ambalo limefanywa na mwalimu Mayanga badala ya Metacha Mnata, na yuko Vincent Mayombya, Eric Mrilo, David Mwasa na Amos kwenye eneo la ulinzi, wakati juu mwalimu ameamua kucheza na viungo watatu na washambulizi watatu 4-3-3. Ndanda wenyewe wameingia na formation mama 4-4-2. Ayub Abdallah, Yasin Salum, Agustino Samson, Rajab Rashid akiwa ni ingizo jipya katika kikosi hiki kutoka kwenye mchezo dhidi ya Azam. Baraka Majogoro katikati na Eric Vitalis wako vile vile, isipokuwa tu Ismail Musa ambaye anaongezeka sambamba na Ahmad ya Ndanda. Na mwalimu Salum Mayanga leo ameamua kuvaa mabomu na 4-3-3 ndio ambayo anatumia.
Kwa hakika anachotaka mwalimu Mayanga ni kushambulia zaidi. Ukija kuona kwamba wale striker watatu, midfield watatu wanapokwenda kuingia katika eneo la ushambuliaji wanakuwa na watu sita. Kwa hiyo utaona ni namna gani anavyohitaji matokeo. Hakuna na anarudi kuja kuweka midfield wengi pale katikati. Kwa hiyo niseme ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, na ndio maana unaona hata mwalimu ameweza kuongeza washambuliaji.
Na bila shaka Khalid Adam naye bila shaka atakuwa yuko vizuri. Na ni miongoni Mwa michezo mikali sana ya kushuhudia leo, ikiwa nyumbani Mbao wanazitaka alama tatu, lakini safari ya Ndanda nao hawataki ionekane kama ni safari ya kinyonge hivi, wanahitaji alama tatu. Tujue mbivu zipi mbichi zipi. Pastor Atanas Said Junior wako katika kikosi cha Mbao hii leo sambamba na Evaristo Mujwahuki. Safari ya dakika 90 imeanza hivyo katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Ni Mbao FC dhidi ya Ndanda FC kutoka kusini mwa Tanzania. Ayub Hashim Ibwe na John William tuko nawe hapa kwa dakika hizi 90, 45 awal, 45 ya pili. Ni sawa mwalimu kusema ni vita ya kaskazini kwa kusini.
Uko sahihi kabisa. Ni vita ya kaskazini na kusini, kwa sababu lazima
Wameanza safari wao sasa, Mbao kasi sana, anaingia upande wa pili kwenye njia na unapata mara nyingi huwa wanatumika kwenye kikosi cha kwanza. Kona nzuri, Die Hassan ametoka, Hussein Kasanga tosha kwenye mstari, jaribu tena, jaribio lingine, Die Hassan anacheza, fanya kazi ya ziada sana kucheza ya kwanza dakika 10 za awali. Hamim za cross nzuri, mwishoni yuko Said Hamis Junior nao kidogo anapata kona nyingine ya tatu. Amos Charles za kona nzuri ndani anayocheza bado Hamim kwa nje kidogo, kona ya nne ndani ya dakika moja, pata nafasi ya kupiga kona nyingine ya nne. Cross ile nzuri ndani, kona kwenda nje. Abel Lukindo, Said Hamis wakisogea kwa nguvu sana juu.
kwa hakika ilikuwa ni move nzuri, sema katika kupiga kichwa chake akuangalia anapeleka mpira katika eneo gani, yeye amepiga ili mradi kupiga. Kwa hiyo na unaona kwamba alibend, aliinama. Kwa hiyo angepiga kichwa huku akitazama goli, ilikuwa ni advantage kwao
Hamim zidiwa maarifa na Msumi Ahmad, kimekwenda nje kwa faida ya Hamim kwa Hussein Kasanga. Ismail mwanzishia safari Yusuf Mhilu hadi Msumi, vitu ambavyo alikuwa anataka kuvifanya hapa imewapa kona.
kabisa kwamba wanataka wanahitaji kupata kitu, lakini vile vile usisahau Ndanda na wao ile 4-4-2 wanaocheza wanakuwa na midfield wengi katikati, kwa hiyo wanazuia mashambulizi.
Ahmad Msumi, mpira tayari ulikwisha kwenda nje na Amos Charles. Haya, safari imeanzia ndani tena. Said Hamis Junior piga mpira wa chini chini kuangalia namna gani ambavyo anaweza kunufaika na washambulizi wawili ambao walikuwa ndani, lakini kwa tofauti. Amos Charles analazimisha mpira kwenda ndani. Die Hassan kushafika dhibiti Lukindo. Bila shaka anaweza kuja kuzijutia pengine nafasi hizi Mbao ambazo wana
Ni kweli wanapata nafasi, lakini unaona umakini wao sio mzuri, namna wanavyoenda kushambulia. Na kingine
bisa leo kwa Hussein Kasanga.
Ya viungo ambao wanaiunganisha vizuri Mbao FC ni Hussein Kasanga, lakini hawajakaa vizuri. Yusuf Mwilo jaribu pitisha tena upande wa pili, Herbert Charles Lukindo tafuta Hamim, pambana kweli kweli. Hamim Abdul Karim, Said Hamis alijaribu kumpimia Die Hassan, miongoni mwa wafungaji bora wa kikosi hiki cha Mbao hususan kwa kipindi hiki cha karibuni, lakini kazi kubwa sana imefanywa na Hamim Abdul Karim.
Ni kweli utaona mpigaji
Mwijua huki tena kwenye njia, Amos Charles anapiga cross nzuri ambayo inakwenda nje upande wa Agostino Samson. Kona ya 8, kona nzuri, Said shana nayo kidogo, Ayub Kimbrilo jitia vizuri mbele ya Ismail Musa,
ya ameingia vizuri kwa sababu sio faulo na ameweza kudhibiti huo mpira.
shindwa kuona matundu. Vincent amepanda juu, Herbert Charles Lukindo anacheza vizuri, Die Hassan awe we, jaribio zuri sana ambalo amelifanya. Mpira ulitoka katikati ya uwanja kikapigwa kipimo kizuri, alikuta tu amekaa mwenyewe mbele ya walinzi wawili na akafanikiwa kupiga mpira.
Ya, kwa hakika namna mpira ulivyokuja na yeye mwenyewe alivyokuwa amesimama, alivyopiga ule mpira kwa kweli alistahili, japo alikuwa offside tayari.
Andrick Vitalis, Yasin Mustafa Majogoro jaribu mwenyewe kupiga mpira mrefu wa moja kwa moja, bado ameshindwa kuzaa matunda.
Kwa kweli Mbao waangalie sana, wasiwaruhusu Ndanda waweze kupiga mipira hii. Na wanaonekana watakuwa na madhara zaidi kwa sababu angalia wamepiga shuti kama tatu, lakini zote zitakuwa na madhara zaidi kuliko jinsi Mbao wanavyopiga.
Angalau imekuwa na mwelekeo. Die Hassan aendelea kuchezea mpira kimzaha mzaha mbele ya washambuliaji. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Wenyeji Mbao FC wanapepetana na Ndanda na hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mpinzani wake licha ya jitihada ambazo zimefanywa na Ndanda wageni, lakini pia jitihada ambazo zimefanywa na Mbao wenyeji.
Kwa hakika kama tulivyosema awali kwamba mpira utakuwa na ushindani mkubwa, utakuwa na nguvu kubwa. Tunaona kwamba Mbao wameingia na kile walichokuwa wameweka game plan yao ilikuwa ni kushambulia zaidi. Wameshambulia, lakini bado umakini wa kutumia nafasi na kitu ambacho wanatakiwa warudi na plan B. Kwa kweli umakini unatakiwa uongezeke kama Mbao wanahitaji kupata matokeo katika game hii, kwa sababu ukiangalia namna mashambulizi walivyokwenda kushambulia, wao wameongoza zaidi, wameshambulia zaidi kuliko Ndanda, lakini wamekuwa hawana madhara zaidi. Ndanda wanapokuja kushambulia wanakuwa na madhara zaidi kulikoni Mbao. Kwa hiyo walimu wa timu zote mbili lazima waende kuhakikisha kwamba wanajipanga kuweza kupata ushindi. Na kama nilivyoweza kusema, Ndanda wao pointi moja itawasaidia. Wanaposesi zaidi, wanameza mashambulizi, wanafanya counter attack, wanakwenda. Kwa hiyo Mbao wanatakiwa wao wenyewe waongeze spidi na umakini zaidi.
Naam, ni half time hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba Mwanza, Mbao FC bila, Ndanda FC bila.
Naam, tumerejea tena katika uwanja wa CCM Kirumba ikiwa ni lala salama kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kilimalizika timu hizi mbili kutoshana nguvu bila kwa bila, na bila shaka hivi sasa kila timu itakuwa ikirejea na hesabu kali.
Kwa kweli lazima watumie mawaidha waliopewa na walimu wao. Lakini natarajia zaidi mpira lazima Mbao waongeze spidi katika kushambulia, na hawa Ndanda watataka kupoza mashambulizi ili waweze kuzuia yale mashambulizi yao na kuweza kupata draw, kwa sababu inavyoelekea kadiri mpira ulivyokuwa unakwenda, Ndanda walikuwa wanahitaji kupata draw. Kwa hiyo na lazima Mbao waweze kuongeza mashambulizi.
Naam, kimekwisha anza kipindi cha pili hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba, Mbao FC dhidi ya Ndanda. Malizika kwa kasi sana kipindi cha kwanza. Kipindi hiki bila shaka kitarejea kwa kishindo. Kigi Makasi na jaribio la kwanza kabisa kwenye kipindi cha pili. Mimi Hashim Ibwe niko na mwalimu John William kama kawaida. Kigi Makasi hajaonekana kabisa kwenye kipindi cha kwanza. Mojwa Huki anafanikiwa kuchomoka sasa na ni nafasi nyingine kama anaweza kusogea na kuingia zaidi. Tengeneza sawa Said. Haya. Hamim Vincent Filipo, cross nzuri anafika mlinda mlango Die mbele ya Evergustus Mwijwa Huki anatoa kona. Shomari Lawi Amos na kona. Hamim ameshindwa kucheza kichwa mbele ya Baraka Majogoro. Tumi kwenye himaya yake, nyosha mguu wake mwenyewe Said yaye Said Hamis Junior, mwana ukome, mwana ukome anamnyosha nayo Diai Hassan. Ni jaribio tu ambalo lilifanyika katika mchezo wa kawaida kama ilivyokuwa mbinu zingine. Twende kwa kufunguka, hapana. Akaamua kunyosha goti na moja kwa moja mpira unakwama kambani. Ndanda mapema kwenye kipindi cha pili dakika 13 bana lokota kunyavu
Kama nilivyoweza kusema kwamba hakika Mbao wamekuja na pressure, na unaona goalkeeper ule mpira umemshinda nguvu, alitaka kupangua ule mpira kusevu, lakini inaonekana kulikuwa kuna reflection ya beki, lakini kipa amejitahidi, lakini kwa sababu mpira ulikuwa una kasi umeweza kwenda wavuni. Ni jitihada kwa kweli, na ni moja kati ya washambuliaji.
kwenye himaya yake. Amos mwaga uzuri sana upande wa pili. Hamim Abdul Karim anacheza vizuri. Die Hassan. Kigi Makasi yuko chini. Attempt nzuri ambayo amefanya Hamim.
Amepiga vizuri, lakini alitakiwa angalie posti ya kushoto.
Anaonekana amepata shida kidogo na msuli. Tamlazimu mwalimu Khalid kufanya mabadiliko. Ayub pembeni kwa Yusuf Mhilu. Cross nzuri Hassan Nasor. Na nguzo ya nje. Attempt nzuri sana ambayo imefanywa na Hassan Nasor. Alikuwa ametulia sana.
Alikuwa ametulia na unaona namna gani alivyopiga kichwa. Hata hivyo umakini wa goalkeeper alikuwa amekwenda kubana nafasi kwenye eneo na amejigonga kwenye mwamba pale.
Sehemu ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba.
Kwa ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika game ya leo.
Tengeneza cross Said Hamis Junior. Nje kidogo tu. Mpango mzuri na cross ilipigwa pinpoint aliko yeye mwenyewe, akajitahidi kuwadhibiti walinzi, alifanikiwa kupiga kichwa lakini hakikuwa kwenye mpango.
Target yake haikuwa nzuri, lakini idea yake ilikuwa nzuri zaidi.
Wapi kwa wakati gani na wanatoka tokaje? Jaribu tena Said, Ruhusu asogee na apige kama alivyofanya awali. Ni wakati huu ilienda sentimita kadhaa tu pembeni. Babelas, safari imemkuta Pastori Atanas mbele ya Ayub Masud. Pastori ndani, nafasi ya kuandika bao la pili. Abubakar Ngalema pishana nao. Ni kama umeshtuka Mbao kutumia V-pass jioni.
Ni kweli ni game plan ambayo mwalimu aliingia kama nilivyo.
Yasin zimisha cross nzuri ndani, alicheza kwa mkono Hassan Nasor kabla ya kuangukia kwa nahodha Kigi Makasi. Bila shaka
Ni ametumia mkono kuongeza kuseti yani tunasema. Lakini ni faulo ya wazi.
cheza kwa mkono ule mpira Kigi Makasi, Shana Umwamba, Eric Mrilo, kadi ya njano kwa Kigi Makasi, vivyo hivyo kwa Eric Mrilo. Ni muda wa nyongeza baada ya kukamilika kwa dakika 90 tayari, na mwili umeshapata joto lile linalotakika.
Na kwa hakika kadili pambano linavyoelekea kuisha kwa mchezo huu, ndio tempa ya wachezaji inapanda na unaona matumizi ya nguvu.
Lizi litaelekezwa langoni mwambao. Majogoro amejaribu mwenyewe, imeishia kwenye miguu ya Ali Kombo. Anze moja, Ayub Masud. Haya, Die Hassan naanzaye mapema nam, dakika 90 zinamalizika. CCM Kirumba Mwanza na ni Mbao FC wakiwa nyumbani wanapata heshima ya kusalia na alama zao tatu za uwanja wa nyumbani, na sasa moja kwa moja wanajitengenezea mazingira mazuri. Ndanda walikuwa katika nafasi ya 7 na alama 43, bila shaka watasalia hapo hapo wakiwa sambamba na Singida United wakipambana pia KMC na Tanzania Prison wenye alama 42. Shomari Lao amemaliza mchezo na ni mchezo ambao umeamuliwa na Said Hamis Junior.
Kwa hakika mchezo ulikuwa mzuri na Ndanda wameonyesha kiwango kikubwa sana cha mchezo. Wamecheza mpira vizuri na ambao wanaonyesha kabisa kwamba namna gani walichokuwa wanahitaji.
Die Hassan, kuna mvutano nje, mashabiki kwa wachezaji wa kikosi hiki cha Ndanda, ilibidi kwenda kuamuliwa na Shomari Lawi, na ni baada ya mchezo kumalizika. Bila shaka tumeshuhudia dakika 90 mujarab, dakika 90 za aina yake.
Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri sana. Ndanda ni moja kati ya timu bora kabisa, wamecheza mpira vizuri, wamepata nafasi hawajaweza kutumia, lakini Mbao wamekuja na nguvu sana kipindi cha pili. Na kama jinsi nilivyoweza kusema ni kwamba kipindi cha pili tutegemee Mbao ataongeza mashambulizi, na unaona kabisa wamebadilika, wanapiga mipira mirefu na hatimaye wameweza kupata goli.
Na hivi sasa moja kwa moja twende tukaungane na Ahmed Abdullah kwenye touchline. Ndanda FC wanasalia na alama zao 43 katika nafasi ya 7 sambamba na Singida United walioko nafasi ya 6, wakati Mbao wanachupa mpaka nafasi ya 12 ya 13 sambamba na Mbeya City na Kagera Sugar wakiwa na alama 40 kwa ujumla. Mimi ni Hashim Ibu, asante sana kwa kuwa nasi kwa dakika zote 90. Ilikuwa sambamba na mwalimu John William full time hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba, Mbao FC 1 Ndanda FC bila.
Toka katika uwanja wa CCM Kirumba hapa, mchezo umemalizika kwa Mbao FC wenyeji kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, pointi 3 ambazo zimekwenda kuwasogeza sogeza kutoka katika hali mbaya waliokuwa nayo kutoka katika nafasi ya 19. Hivi sasa mimi nazungumza na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na upande wa Ndanda Sports Club ambaye nazungumza na nahodha Kigi Makasi. Kigi, katika mchezo wa leo mlikuwa mkihitaji pointi 3 lakini hamkuonekana mkitengeneza nafasi za kutosha. Nini hasa ilikuwa sababu?
Kwanza namshukuru Mungu ametujalia tumetoka salama, hamna aliyeumia. Nafikiri ndio mchezo ulivyo, tumekuja ugenini, tumejitahidi kupata point 3, nadhani imeshindikana, najipanga mechi ijayo.
Unadhani kimbinu hasa mlizidiwa na Mbao FC?
Hapana, ni mistake tu, mistake moja tumefanya, wametumia ndio goli basi.
Golikipa bila shaka unadhani alihitaji kufanya jitihada za zaidi ili kuokoa mchomo ambao ulipigwa? Alikuwa anaonekana ana uwezo wa kuokoa?
Anafikiri huwezi kumlaumu mtu, ni makosa, ina maana imetokea mbali. Nadhani ndio mwalimu ameona makosa atafanyia kazi.
Kila la heri katika mchezo uliosalia.
Asante sana.
Huyo ni Kigi Makasi, nahodha wa Ndanda Sports Club. Hivi sasa nipo naye David Mwasa, yeye ni nahodha wa Mbao FC. David, kwanza hongera kwa mchezo, mlionekana kuwa na kasi toka dakika ya kwanza na mkafanikiwa kupata bao moja na mmeondoka na pointi 3. Unazungumziaje ushindi huu kuelekea katika kutafuta pointi 3 zingine kuiondoa Mbao katika nafasi ya kushuka daraja?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Cha pili, nadhani plani ya teacher aliyotuambia tuingie na game fulani ambayo ya kushambulia kwa kila muda, maana sisi ndio tunahitaji matokeo zaidi, tofauti na Ndanda wenyewe wako ugenini, hata draw kwao ingekuwa nzuri. Tumeshambulia kwa muda mrefu, tumepata nafasi nyingi, tumetumia moja.
Kwa nafasi ambayo ipo ama wakati ambao umeupa, wakati mwingine ni muhimu kupata magoli ya kutosha ili kuondokana na ile bahati mbaya ya kuhesabiana magoli. Unadhani mnahitaji kufunga magoli zaidi katika mechi zijazo?
Naam, hilo swala teacher ameona inahitaji tufanye mazoezi ya kufunga. Tunapata nafasi nyingi hatuzitumii. Mimi nadhani tunahitajika kila mchezo tushinde goli nyingi ili tuweze kushindana waliopo juu yetu.
Sawa sawa, Said Mwasa, nikushukuru sana na kila laheri katika mchezo uliobaki.
Asante sana.
Huyu ni nahodha wa Mbao FC, lakini hivi sasa nipo naye mfungaji wa bao pekee la hii leo, Said Hamis ama akifahamika kwa Said Junior. Said, kwanza hongera kwa kupata pointi 3 hii leo. Ni kipindi kirefu haujafunga na leo umefunga bao ambalo limeipa ushindi timu yako. Unajisikiaje hasa?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kusema alhamdulillah kwanza, maana ni kipindi kirefu tulikuwa hatujaweza kupata matokeo ya ushindi. Mimi pia ranki yangu ya kufunga ilikuwa imepungua sana, ila kikubwa kama nilivyoongea awali kwamba tulikuwa na tatizo la mwalimu aliyekuja, tulibadilisha nafasi, kwa hiyo mambo ndio yakawa hivyo. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, walimu waliokuja wananiamini, wananirudisha katika nafasi yangu, naamini magoli yatakuja inshallah.
Hii inakuwa goli la 7 sasa. Unadhani kasi hii utaendelea kuiongeza siku hadi siku mechi zilizosalia ili kuiokoa pia timu yako?
Kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kadri siku zinavyozidi kwenda nitazidi kuongeza kasi yangu ya ufungaji ili kusaidia timu yangu kufika nafasi nzuri kama ilivyokuwa awali. Hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa na focus kufanya katika msimu huu.
Wapenzi wa Mbao, wapenzi wa soka hapa Mwanza unawaambiaje?
Kikubwa naambia waturudishie imani yao kama ilivyokuwa awali, na imani tutafanya vizuri zaidi kama tulivyokuwa tumesema mwanzo. Tulitokea tu ilikuwa ni kipindi cha mpito, matokeo yalikuwa mabovu, lakini na imani kwa sasa michezo minne iliyobaki tutahakikisha tunapata pointi zote ili tumalize katika nafasi nzuri za juu.
Said Hamis, shukran sana na kila laheri.
Asante sana.